Mimi ni mkurugenzi wa ufundi wakala wa vipimo. Leo hii tulikuwa na semina fupi na wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni ambao wengi wao huwa wanapenda kufanya biashara zao kwa kutumia kupanga mafungu. Tulikuwa tunawaelimisha kuhusu madhara ya kutumia mafungu, kwani mara nyingi unapokuwa umetumia fungu utakuwa umemzidishia yule unayemuuzia. Katika majaribio tuliyofanya, kile ambacho wao wanakiita ni kilo 1, tumekuta ni kilo 1 na gramu 200, kilo 1 na gramu 300, inategemea. Na mara nyingi unaponunua fungu wana tabia kukuongezea kidogo. Sasa unapokuongezea kidogo, wameongezea kidogo sana au kidogo zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha umuhimu wa kutumia mizani, umuhimu wa kutumia vipimo ambao ndio utapelekea kwamba na wao watapata thamani halisi ya kile wanachokiuza. Unapouza kwa usahihi utapata faida nzuri zaidi na utaweza kukua. Sio kila siku unauza kwa mafungu, utabaki kuuza kwa mafungu kila siku, wakati sasa hivi Tanzania tunakimbia, tuko kwenye uchumi wa kati, tusiache wenzetu nyuma, wote twende sambamba.
Ningeomba serikali kupitia rais wa sasa, ambaye nadhani akisema kama rais watu watamsikia, na nimshukuru Magufuli kwamba ni rais ambaye sisi wafanyabiashara amekusudia kututoa pale tulipo atupeleke kwingine, hasa ukizingatia ndio rais wa kwanza ambaye amekuja sokoni akaweza kufagia yeye na mkewe. Amefanya hilo katika soko la Feri na zote tukiwa mashuhuda. Kwa ningeomba wenzetu wa vipimo mtufikishie salamu hizi kwamba na nyinyi kama watu wa vipimo muwe tayari kwamba sheria ifanye kazi yake. Lakini kwa uhamasishaji wa kawaida bila sheria kufuata mkondo, kwa mazoea ya miaka takriban 20 ambayo iliyopita, itakuwa ngumu wafanyabiashara masokoni kurudi kuja kutumia vipimo. Nadhani serikali kama ikitia mkazo, matangazo yakipatikana masokoni, yakabandikwa matangazo na sheria ikazingatiwa, watu tutarudi na tutaweza kupata faida.